Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Once again nipo ni air, majina yangu naitwa PresenterDax. Bana, moja ya trending story ambayo this time na kusogezea kutoka katika YouTube channel yetu ya PresenterDax ni story ambayo inamuhusu msanii K2GA aka Mchizi UK kutokea pale kwenye record label ya KINGS MUSIC. Bana, kupitia official page ya Instagram ya msanii K2GA ameposti picha hii ambayo unaiona this time kwenye skrini yako. Moja ya picha ambayo inamuonesha msanii huyo akiwa kwenye dimbwi nzito la mawazo na mashabiki kuzua taharuki ya kwamba nini ambacho kinaendelea kwa msanii huyo kutokea pale KINGS MUSIC. Baada ya msanii K2GA kuposti picha hii mpya, aliambatanisha na moja ya caption ambayo inasomeka kwamba nina mengi ya kusema ndugu zangu, na kisha kuambatanisha emoji ya kulia. Sasa hii caption ndo caption ambayo imezua taharuki kubwa kwa mashabiki zake kutokea pale KINGS MUSIC, wakijiuliza je, kuna nini ambacho behind of scene kinaendelea kati ya K2GA na uongozi wake wa record label ya KINGS MUSIC. Ukipita kwenye official page ya Instagram ya ukurasa wa label KINGS MUSIC, mashabiki wamekuwa wakihoji kwa muda mrefu kuhusu ukimya ambao anao msanii K2GA pamoja na Tommy Flavour, watu wakijiuliza kwa nini wasanii hawa wamekuwa walilizi ngoma zao back to back kama ilivyo kwa wasanii wengine kutokea kwenye record label zingine. Lakini pia baadhi yao wakimshauri msanii K2GA design fulani kama aondoke pale KINGS MUSIC na akajipambanie maisha yake maeneo mengine, kwa sababu ni msanii mwenye talent, lakini uongozi wa KINGS MUSIC design fulani kama hawaizingatii hiyo talent ya msanii K2GA. Hao ni baadhi ya maoni ya mashabiki ambao mara kadhaa wamekuwa wakihoji kwa nini msanii K2GA hatoi kazi mpya, amekuwa akionekana kimya kwa muda mrefu bila kulilizi new project. Sasa baada ya msanii K2GA kuposti hii picha na kupatanisha na hiyo caption ambayo inasema nina mengi ya kusema ndugu zangu, na kisha kuweka emoji ya kulia, alizitagi na baadhi ya media kama Bongo Trend Habari, Bongo Trend TV, Mino TV, Tanzania Gospel Official Tani, akamtag Kevi Chaz, akamtag Chaz Media, akatag Bina Update, akatag Bongo Unlocked, then akatag Bob Mastori, akatag Jema Udako, akatag Uda Kingdom, akatag TZ Trend Media, akatag Rick Media, then akatag Simulizi na Sauti. Hizo ni baadhi ya media ambazo msanii K2GA aka Mchizi UK amezitag baada ya kuposti picha hii ambayo aliambatanisha na hiyo caption ambayo inasema kwamba nina mengi ya kusema ndugu zangu. Sasa ukipita hapa katika uwanja wa comment, mashabiki wamedondosha maoni yao wakihoji nini ambacho kinaendelea kwa msanii K2GA. Baadhi yao wakimshauri K2GA ya kwamba asichukue maamuzi ya kuondoka KINGS MUSIC yasije akamkuta kama yale ambayo yaliwatokea msanii Kel pamoja na Chid. So baadhi ya mashabiki wanamuomba msanii K2GA asiondoke KINGS MUSIC, lakini kuna baadhi ambao wao wanasapoti hata leo hii msanii K2GA ajing'atue pale KINGS MUSIC na aende akatafute malisho mengine kwenye record label zingine, ama afanye movement zake za kimuziki peke yake, kwa sababu yupo chini ya record label, lakini lebo hiyo imekuwa haizingatii kipaji chake, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye project zake zinatoka kwa muda mrefu, kitu ambacho kwa upande wa mashabiki wa msanii K2GA wanahisia kwamba uongozi wa KINGS MUSIC haumtendei vema msanii huyo. So hapa kuna maoni mengi ya mashabiki. So ukipita pale Instagram katika hii official page ya msanii K2GA, kwenye comment chini ya picha hii, by the way comment ni nyingi sana, baadhi wakimshauri K2GA aondoke KINGS MUSIC, wengine wakidai ya kwamba msanii huyo asiondoke kwenye record label hiyo ya KINGS MUSIC, ikimaanisha record label ambayo ilimtambulisha msanii huyo kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Lakini tunapomzungumzia msanii K2GA ni msanii wa namna gani? Ni msanii ambaye by the way ana kipaji kikubwa sana. Ukiambiwa utaje miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava ambao wana talenti lakini pia mafundi sana kwenye uimbaji, sauti yake inavutia kinoma noma, ni pamoja na msanii K2GA. Moja ya kitu ambacho kilimfanya ALIKIBA amchukue msanii K2GA pale KINGS MUSIC ni zoea ambavyo K2GA alikuwa na sauti ambayo imefanana sana na msanii ALIKIBA. Kwa wale ambao mliwahi kuisikiliza au kuisikia ngoma ambayo inaitwa Isabella, ni ngoma ambayo way back ilifanya vizuri sana na kutrendi sana au kuenea kwa kasi, watu wakizani ya kwamba ngoma ile ilikuwa ni ngoma ya msanii ALIKIBA, kitu ambacho kilikuwa so kweli. Ile ngoma ilikuwa ni ya msanii K2GA. Na baada ya pale ALIKIBA akamtafuta K2GA na kumfuta kwenye lebo yake KINGS MUSIC, na then akamshape msanii K2GA aweze kuwa katika toni yake ya uimbaji, na ndo kitu ambacho tunakiona this time K2GA akiimba kwenye toni yake, lakini way back alikuwa akiimba ngoma, utajua kwamba ngoma hiyo ALIKIBA ndo kaiimba kwa sababu sauti zao zilikuwa zikifanana sana. Sasa waona maoni gani kuhusu hichi ambacho msanii K2GA amekiandika kupitia official page yake ya Instagram, akidai ya kwamba ana vitu vingi sana vya kuzungumza, lakini akaamua kuzitag baadhi ya media? Na achia maoni yako hapa chini na mimi ni comment yako katika uwanja wa comment section. As I told before, mimi naitwa PresenterDax. Bye bye till the next time.